Usiku wa manane, usiku usiku. Innal muhsinina innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Mungu anawataja wajanja wengine hapa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika watu wema watakuwa katika mabustani na ma swimming pool, ndio uyun, swimming pool za peponi. Sio hizi swimming pool za huku za kutia dawa kuua viruirui. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika watu wema muttaqin watakuwa katika mabustani wa uyuni na ma swimming pool, swimming pool. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea wanayopewa na Bwana wao mlezi. Kwa nini? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu hawa walikuwa kabla yao ni watu wema. Kitu gani kilichopa wema? Kanu qalilan min al-laili, walikuwa wanalala kidogo usiku, wanalala yani usiku analala kidogo, sio analala kidogo usiku muda wote anaumaliza kula mirungi. Maana kuna watu hawalali usiku, wanalala kidogo baada ya kumwaga ile na kutema taksima. Metulia. Watu wote sasa hivi wameharibika, ulimwengu wote umeharibika kwa kula gati, miraa, mirungi. Imekuja ingine inaitwa mongokaa, hiyo inavunja meno. Unamwona mtu kijana mdogo tu, lakini goli liko wazi, goli, meno yote goli, kang'oa meno kwa kutafuna kama mbuzi, kama mbuzi bwana, mongokaa. Na lazima ile unakuvuta sigara, una maji, una bigii, una majani, alafu una nyimbo zinaimbaimba huko za nyonda nyonda, mwenyewe unajiona kila kitu. Na shisha hiyo, watu wana shisha. Usiku umepita, alfajiri huko ndo anatema kidogo. Odido acha usiku uwe macho kwa sababu ya kutafuta nafahati tulizoambiwa hapa leo. Kanu qalilan min al-laili ma yahjauna wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa wanalala kidogo usiku. Wanafanya nini? Muda wote wanamuomba Mungu msamaha usiku. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wao walikuwa kazi yao ni. Nakupa kitu kingine hicho, chukua leo. Wewe usiku ukiamka swali rakaa mbili mbili zile, pata mpaka 8. Pata, mnanisikia hivyo? Rakaa ngapi? Mbili, unatoa salamu mbili, unatoa salamu mbili, unatoa salamu. Zinakuwa ngapi? Ukishamaliza unaswali rakaa tatu za witri. Jumla ngapi hizo? 11. Ukikaa pale chini, pale chini sasa vitu vyako wewe ni hivi vitatu. Vingapi? Kwanza mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyingi tu kwa idadi utakayo. Pili, lete 1000 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, zifike 1000, tasbihi 10. Tatu, lete istighfar, astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayh, kila siku, kila siku. Alafu ukimaliza hiyo unakwenda nayo mpaka usikie adhana ya ngapi? Ya kwanza.
Nyosha mikono hivi. Kwa vile hujui Kiarabu, omba Kiswahili. Mungu mimi nataka kun fayakun. Umeelewa ndoto? Kun, ili mradi iwe kila siku, iko siku itaingia katika unayakuta mambo yako yale pale. Acha kulala usiku. Mmenielewa vizuri? Ili mradi kuna nafahati za wiki, kuna nafahati za siku na kuna nafahati za mwaka.